Nzuri ya kulima. Tuna uwezo wa kupewa ardhi vipande, vijana tukalima kilimo cha kisasa, tukaletewa matrekta, tukaletewa mapembejeo, tukaletewa ulimaji wa kisasa, tukapata waziri akasimamia vizuri, tukauza mazao yetu nje ya nchi. Ndugu zetu akaacha ushoga, ndugu zetu akaacha kutega makalio, tukapata kuikuza nchi. Lakini leo hii anayepata ajira polisi, eti wanachukua vigogo hawa hawa, wanachukua ndugu zao wanajaza jaza pale ili waendelee kulindwa, ili chama lao hili liendelee kulindwa miaka na miaka. Alafu toto wa masikini ananyimwa ajira, unakuta anatembea na tenga la nyanya na baskeli, eti anauza nyanya, mtu mwenye degree. Mtu anatembea na beseni anauza nyanya chungu, sijui mamichicha, sijui mamirenda, mtu ana degree. Mtu anaenda kukaa, mtoto wa kiume anaenda kukalia makende ya mwanaume mwenzake. Ni huyo mtu ana masters, huyo mtu ana degree, huyo mtu anasubiri ajira. Umama make, hatutakubali, hatutakubali, hatutakubali. Sisi ndo Gen Z, hatutarudi nyuma. Majinga majinga haya, mashoga mashoga haya, anatembea anaenda kukaa kwa Redina anatutukana tukana huko, majinga majinga haya. Nyie ngoja tukomboe nchi kuma mamake, nipewe kitengo cha kuwafinya. Bahati nzuri nipate ka kitengo. Najenga godown na kwenda na wamwaga wote huko kwa mamake. Mnaitwa anko nani, upate mimba ndo utoke jela. Sijui anko nani nani, unaitwa anko, alafu unashonwa. Yaani ukipata mimba unatoka jela. Haya majinga majinga yanasababisha nchi ikombolewi. Haya majinga majinga yanahongwa. Yaani nakwambiaje, yaani uitwa anko halafu ushonwe. Ah, hey, utatuambia anko zetu lini ukaona wanashonwa. Mimba ndo utashika utoke. Kama ushiki mimba wewe ulikuwa unatufanyia makusudi. Sisi tunahangaika, tunaungua, tunaongea hapa tunatekwa, tunaongea hapa tunatekwa, tunajificha, tuko nje ya nchi. Majinga majinga yenyewe yanapita tu kwa yanaimba taarabu, yanalegeza viuno, yanabinua makalio, yanashonwa, yanakwanguliwa vinyesi, alafu ndo nguvu ya taifa. Mra. Hey. Alafu haya ndo yamejazana CCM pale. Haya majinga majinga haya yanayosuguliwa matope haya yamejaa CCM mvua. Na sijui lile ni chama limeambiwa kwamba mkitaka kuendelea kuwepo sasa mmetulia vijana wa maana, mnatuachia akina Anko T. Mmetulia vijana wa maana, mnatuachia akina Juma Lokole. Mmetulia vijana wa maana, mnatuachia akina Makonda afuga makalio. Mnatulia vijana wa maana, mnatuachia akina Mwijaku. Mwanaume anatembea matako yanataka kudondoka. Ni manyu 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 manyu. Huyu ni mwanaume. Mnatulia vijana wenye nguvu ya kulipambana hili taifa. Alafu mnatuachia majinga majinga, hata tukiingia kwenye vita hayana mchango wowote. Anko T anaweza kushika bomu kabisa au risasi akalenga mtu. Eh? Ameshavurugwa vurugu huko chini tu, akipumua tu ni mavi yanashuka. Ndugu zangu, tusipokomboa hii nchi, watoto wetu ndio watageuka kuwa Anko T, kwa sababu hamna ajira, biashara zenyewe ni ngumu, nchi imegeuka kuwa kizazi cha laana. Tusipokomboa hii nchi, unayoyaona kwa Anko T utayaona ndani kwako, mlangoni kwako. Hilo nikwambieni. Yale majinga majinga mnaona anaongea kwa Redina pale, mashoga mashoga yote yale hiyo ngatuka ngatuka, masura mabovu mabovu, lingine lina sura kama vile tundu la choo, lingine lina sura kama vile limeshambuliwa na nyuki, lingine lina sura kama vile limeliwa na mchwa. Yani yapo yapo mabaya mabaya, unakuta kabisa mtu anaenda analinamisha, analinyonya mata, analishona, analikanda kabisa. Yani hata wanaosimamisha miti wanawashindilia wale watu. Watu wana roho ngumu kwa mamake. Watu wana roho ngumu. Yaani mimi nilivyo hivi, niende nilichukue mashoga kama yale ya kwa Redinali moja, nilifungie guest au chumbani, nisimamishe kabisa kabisa ndonga yangu hiyo kabisa, mishipa ya mke nitwange mpaka nifike kabisa nikojoe. I say, watu wana roho ngumu kwa mamake. Watu wana roho ngumu. Binadamu huo wasenge hawana. Huo binadamu huo watu hawana. Unashonwa kweli.
Ndugu zangu, tusipokomboa hii nchi, watoto wetu watakosa ajira. Fursa watakayoiona ni Anko T. Haya mambo tunayoyaona haya yatakuwa milangoni kwetu. Mimi nawaambieni, hapo bado nchi inaibiwa kila kukicha, bado unapambana na mashoga mlangoni kwako, nchi haina ajira, mabandari yamebinafsishwa, sijui milima yamebinafsishwa, sijui mamito yamebinafsishwa, sijui migodi imebinafsishwa. Kila kitu cha maana cha kulinda vizazi na vizazi vyetu vimebinafsishwa. Mnachoachiwa ni makalio yenu tu, mwinamiane, mwinamianeni, mwinaminianeni. Limwanaume linaenda kutega makalio lishindiliwe ili linunuliwe bando, ili lilipiwe kodi, ili linunuliwe sijui savana, sijui bia gani, ili linunuliwe sijui chips. Mtoto wa kiume mra. Aise kumamake, tukakomboa leo nchi. Alafu mkasema Tanzania shughulika na maadili ya vijana, toa adhabu yoyote utakayojisikia. Mama yangu, mama yangu, mama yangu, unaitwa sijui kwa anko nani, alafu naliwa nyuma, yani sijui unaitwa anko nani, sijui anko nani, unashonwa nyuma, unakandikwa, ukipumua mavi yanateremka, niweka ndani. Sijui unaitwa sijui nani nani, sijui inaitwa nani, sijui Mwijaku, natembea makalio maraini maraini, utatueleza kwa nini ni maraini? Weka ndani, sukuma ndani. Sijui unatembea sijui Juma Lokole unaongea, sijui unajiita sijui Juma Mrokole, unaongea maneno kama vile unaongea Jakopa, ni sukuma ndani. Sijui unatembea tembea lingine, sijui ni makondo umenenepa paja kama sanduku, sijui ulikuwa waziri sitajali, sijui ulikuwa mbunge ni sukuma ndani. Sijui unatembea tembea umelainika lainika, mwanaume unatembea una skin care, sijui una care skin, sijui kuma mamako unatembea, sijui sijui unalinda uso, sijui unatembea na sani screen, sijui sani screen. Kumbe mamake ni sukuma ndani, yani nitayaweka mengi ndani, mimba ndo itakutoa jera. Yani kama mzee Arabu, kama mzee mnaendelea kubongoana huko nyuma, mzee mnasababisha dada zetu wanakosa wanaume wa maana. Nikapata maadili, kitengo cha maadili. Mama, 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 mtaona kiama, mtaona kiama. Yaani mashoga mtatafuta hata mlima mjifukie hata chini ya ardhi. Yaani mimi sichelewi, ubinadamu huo sina. Yaani sichelewi kuwafanya kama Idi Amin alivyofanya vilema akaenda kuwatupia kwenye mto Kagera. Yaani sichelewi kuwapelekea mamba mimi. Sasa unakaa na mtu wa nini? Tunakaa na majitu kama akuna Anko T, sijui akina Juma Lokole. Mtu akijamba uhalisho. Unakaa naye wa nini kwenye nchi? Nchi hii tunazaa kila siku watoto wetu wanakuwa wanaona mitandaoni kwamba kumbe ukiwa kama Anko T ukaongea hivi na hivi na hivi utamiliki gari nzuri, utaishi maisha mazuri. Kumbe mamake, alafu ndio serikali inanyima watu ajira makusudi ili muendelee kuuza viuno vyenu watoto wa kiume. Mra nikapewa ka kitengo kidogo tu tap. Na msinipe miezi mwaka wala nipeni tu hata wiki. Nikapewa hako ka kitengo. Mtaimba mapambio. Kwa heri, kwa heri, tuliwapenda zaidi. Kwa heri. Mtaimba mpaka mnaimba ile sauti, hii sauti ya tatu. Kwa heri ya kuonana Anko T Juma Lokole. Yani ninaambieni, mtu anatembea, mwanaume anatembea kitambi kimeregea, anatembea nyama laini, mtoto wa kiume anatembea mweupe, eti ana skin care, anajua kila aina ya vipodozi, anajua hii unapaka kwenye uso mkavu, hii unapaka kwenye uso wenye mafuta mengi. Mtoto wa kiume unamiliki dressing table ndani. Mura. Alafu unakuta sasa majitu kama akina Mwijaku linatembea tako moja cheza.
Tukiongea mambo ya mapana yenye maslahi mapana ya taifa hapa, yanakuja na comment utumbo mtupu hapa. Mra mra. Kuna lingine tulikuwa nalo kwenye huu moja, siku hizi limeenda limekata makende, limeweka cha plastiki, linaanza kutukataa sisi wapigania haki. Yani nikapata kabisa ka kipengo. Wai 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 wai. Safisha safisha hiyo. Kwa heri, kwa heri.
Nicheke kwanza mimi kwa sauti.
Nakwambia mshangazi wangu Uhuru, we acha. Unajua hii nchi inashindwa kupata ukombozi kwa sababu kuna mamasikini mengi ma UVCCM, kuna mashoga mengi ma UVCCM. Hebu tofautisha, mamasikini mengi ya UVCCM ndo haya yanatembea, mengine anauza alikasusi, ni mtu linatembea na jiko kichwani eti kahawa. Ni mtu, yani ni mtu linajitwisha moto kichwani, linatembea lina alikasusi, ni UVCCM hilo. Linatembea na alikasusi kichwani na jiko, linatembea limening'iniza huku chini, limening'iniza kiamboni chenye tukashata. Eti linasubiria humo humo lilipe kodi, linasubiria humo humo limiliki halia, limiliki viwanja Masaki sijui wapi. Linatembea humo humo na lenyewe linategemea kwamba litamiliki mpaka ma apartment. Alikasusi mrumiliki apartment. Alikasusi. Ndugu zangu, tuko serious. Alafu haya majinga, kuna siku nilikuwa nasafiri lijinga limoja, niko kwenye basi, tuko Dodoma. Kuna lijinga limoja likapanda kwenye gari, lilikuwa stendi bado, likapanda kwenye gari, lilikuwa na mimi nilikuwa nimelala. Nikaanza kusikia harufu kwa mbali, harufu kama ya mishikaki nyama nyama hivi. Kufumbua macho nakuta limtu linanipitishia mishikaki puani. Pata nyama, nyama za kuku, za moto moto. Nyama nyama nyama. Kengenge, nyama nyama nyama, lina rusha rusha juu masiri hivi. Kakara kakara kakara. Nyama nyama nyama. Kufumbua macho hivi nalikuta limtu limevaa kofia ya CCM, lina kisinia, limepanga panga tumishikaki, linanipitishia puani. Nilimuona kama vile nimeona sijui kidude gani. Nilitamani hata nichukue zile kisu, hata alikuwa yani nimchome hata kwenye shingo. Sasa nasema sasa huyu amevaa kofia ya CCM, alafu wenye CCM ni wakina Ridhiwani wanakula maisha, wanatembea na mahelikopta. Wakina Ridhiwani, wakina Abduli wanatembea kwenye maapartment, wanajenga magodown ya maapartment, wanajenga huko manini, wanamiliki mikundi, masheri, madinga ya maana. Wewe unatembea na kibandiko kichwani, sijui kikofia chenye eti mitano tena. Ukitoka hapo kuuza nyama za kuku na tupigia kelele stendi, unaenda kwenye kwaya za CCM. CCM mbele kwa mbele, tunaipenda wenyewe, acha waisome namba we. Yaani unakuja unajiuliza wanaoisoma namba ni wapi? We unatembea juani unauza alikasusi au wakina Heche wale ambao wako ofisini? Wakina Tundu Lissu wale ambao wanajulikana mpaka na Umoja wa Mataifa. Hivi wewe na wakina Lema, wewe na wakina Sugu, nani anasoma namba? Wewe ambaye mtoto wako hawezi kutibiwa bure, mtoto wako hawezi kusoma shule nzuri, wewe ambaye ndugu zako kijijini kwenu hamna hospitali, dispensari hamna, hamna maji katika wilaya yenu, mnakunywa maji ya visima, mnakufa magonjwa ya kutakiwa na serikali. Halafu naenda kuimba eti wacha waisome namba. Alafu natupitia mengine anapita, mwingine anapita anauza, unakuta limevaa mgongoni amevaa kibegi kile cha Azam, anauza ice cream. Na ni majinga yanapita karibu na familia zetu huku tunakoishi mitaani mitaani huko, ndio yanapita na yale mahoni. Lingine linapita na vuvuzela, unasikia tuwewe alikasusi hapa. Au no, tuwewe ice cream, ice cream. Ndo basi unakuta watoto wanacheza hapo, akishasikia tu ice cream, hata kama babu umerudi jioni umechoka, wanakuja kukuamsha na wanalia, baba ice cream, ice cream baba. Unatoka nje unakuta limtu linanuka jua, linapita kutupigia kelele ice cream, alafu limevaa kitenge cha CCM, limevaa kofia ya CCM, limevaa t-shirt la CCM.
Ana baskeli lake. Ice cream hapa. Ice cream hapa. Lingine linapita. Tunanunua vyuma chakavu, mabetri ya pikipiki, vyuma vilivyofubaa na makopo na maplastiki. Unapata ice cream bure kabisa. Ndo biashara zetu. Wenyewe wanajenga magodown, wanajenga maapartment. Wenyewe wanamiliki mameli. Wenyewe wanamiliki mameli na maboti ya kifahari. Wenyewe wanamiliki maRolls Royce. Wenyewe wanamiliki mahoteli. Mimi na wewe tunasumbuana, unapita dirishani kwangu na nipigia kelele na michicha asubuhi asubuhi. Pata mchicha wa kung'oa, mchicha wa leo leo, pata mboga za majani. Ukitoka hapo hiyo hiyo sauti unaenda kumuimbia yule mwenye maapartment, mwenye mahoteli. Hani kama mama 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 huyo mama, unapiga na mavuvuzela kabisa. Kuma maezenu, amkeni tukomboe nchi. Mimi nina kibabu changu pale kilikuwa fundi baskeli, kinataka na mimi ni ulisi ufundi baskeli. Kimetengeneza baskeli toka mwaka 70 mpaka leo kinatembea kama baskeli kinazozitengeneza, yaani kilishapinda mgongo. Na chenyewe kinakaa kinanisubiria eti mimi na yeye eti mradi ule ushibe uweze kupambana na serikali, mjukuu wangu, mradi ule ushibe, nitakula nishibe mpaka lini? Wewe toka unatengeneza miaka 70 hizo baskeli, mbona hujashiba mpaka leo unaendelea kula? Wenyewe uko na mabilioni babu. Wewe unatembea na basikeli unakuta kimejipaka magirisi ya basikeli, maoili oili hayo kimeziba mapancha yani mpaka unajiuliza ndo biashara zetu, ndo kazi zetu, ndo ajira zetu. Halafu hicho hicho kibabu unakuta kimeuza maeneo, kimeuza mashamba, kinasomesha watoto, halafu wananyimwa ajira. Mwingine anaamua kuwa ANKO T, mwingine anaamua kuwa jambazi, mwingine kama ni mwanamke mtoto wa kike anaamua kuwa danga, mwingine yani ni furukushani kwenye familia. Alafu mtu mjinga, tunatoka barabarani kwenda kupambania taifa, kinakuja kizee kenye mvi mpaka kwenye makalio kichande, kinakuja kinaongea utumbo mtupu kuma mamake zake kila kikihema. Kwanza ninakiombea kwa Mungu huko kiliko kiugue limonia, kila kikikaa kitetemeke, kila kikikaa kitetemeke, kiombe jiko likiote moto, kikikaa kiombe jiko kiote moto, kuma mamake kiru kihema chande. Watu wamekufa na pambania taifa, watu wamekufa na hangaikia wapate ajira, watu wamekufa na hangaikia wapate madawa hospitalini. Chenye kinakuja kinaongea utumbo mtupu na kuombea kwa Mungu chande. Kila ukihema uugue limonia, yaani uugue limonia muda wote, utamani jiko wote moto, muda wote ukae karibu na moto kwa mamake, ufe kwa kutetemeka na baridi. Asante sana, Mungu awabariki. Sijamaliza dakika moja, tunarudi barabarani kwa mara nyingine. Tunakuja kama maninja yaliyofufuka, tunaibuka kama mazombi yaliyofukiwa. Tunarudi, tunarudi, tunarudi. Mnajifanya mnakoki silaha zenyu zenye vumbi vumbi zenye matanda bui. Raundi hii kila mwenye silaha, iwe ya moto, iwe ya jadi, iwe ya nini, iwe ya chemical, toka nayo. Kuma mamake, mkikoki mnakula mishale, mkikoki na sisi tunakoki. La sivyo njooni na maji ya washawasha, njooni mturushie maji, njooni na mabomu ya machozi. Sisi tunatoka kama katiba inavyotaka, tunatoka kama katiba inavyoturuhusu. Kokini silaha zenu na mtakutana na sisi kwa mama zenu, tutashonana, tutakanyagana mashingo, ni visu vinapita kwenye makoromeo. Mungu awabariki, asanteni sana Watanganyika wenzangu.
Asante sana. Host hayupo, kwa hiyo watu kwenye comments wakupigie makofi eh. Jamani, mpigeni makofi kaka Tanzania. Hapo sina cha kujazia. Naombeni tupate burudani kidogo ya Mzee Chande, dedication ya Mzee Chande hii, alafu tutarudi kwa kaka PFD. Najua hapa chini tuna viongozi wetu wa dini, dini zote mbili, mtatusamee jamani, hizi zote ni hasira. Yani wazazi wetu walishindwa kuikomboa nchi, ndo tumefikia hapa na tunashindwa kujizuia. Kwa hiyo mtatusamehe kwa ajili ya lugha yetu na hasira zetu, mtuvumilie. Tunapata burudani kidogo.